Kifo chake. Naam. Tukisonga mbele mtazamaji, jana kulikuwa na mkutano wa wadau mbalimbali huko Meru kwa matayarisho ya mkutano mkuu wa BBI unaotakiwa kufanywa katika eneo hilo. Viongozi walikutana na wenyeji kujadiliana baadhi ya vipengee na maandalizi hayo yanaendelea. Hebu tupate yaliyojiri.
1 2.
Naam, mtazamaji, ili kuweza kupata picha na taswira yaliyofanyika jana, leo na Jumamosi kutakuwa na nini, twajiunga na mwanahabari wetu George Maringa ambaye yuko katika eneo la Meru kutupa picha. Maringa, hujambo? Hebu tueleze leo tunatarajia yapi? Tunajua lazima kuwe na kikao kidogo cha wadau kabla ya Jumamosi. Kishafanyika, kinapangwa kufanyika wakati gani?
Shukran. Sijambo Lofty, na hujambo wewe na kwa watazamaji wetu wa KTN News. Bila shaka nipo katika uwanja wa michezo wa Kinoru mjini Meru ambapo hafla hiyo ya mkutano wa BBI utafanyika hapa siku ya Jumamosi na maandalizi yanaendelea. Kabla sijaingilia mkutano, nyuma yangu kama unavyoona ni kwamba hema hiyo bado inapandishwa kulingana na jinsi inavyotakiwa. Tunamwona pale wadau mbalimbali hasa kutoka serikali kuu ikiwakilishwa na kamishna wa kaunti hii Alan Machari ambaye amewasili na naibu wake na wadau mbalimbali kutoka serikali kuu ama wawakilishi wa serikali kuu katika kaunti ya Meru ili kuweza kuona jinsi maandalizi yalivyo. Ukiangalia pale hema inajengwa vile vile katika tumeona vile vile magari mengine kama yale ya wazima moto ili kuweza tu kuona jinsi hafla ama kwa matayarisho tu ya hafla hii ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Ukiangalia vile vile uwanja huu ni ule ule tu ambapo sherehe za Madaraka za mwaka 2018 zilifanyika na uwanja huu unaweza kustiri watu 20,000. Kwa hivyo ikizingatiwa kwamba mkutano huu wa BBI siku ya Jumamosi utaunganisha kaunti zote 11 za Gema, hivyo basi ukawa ni basi eneo ambalo ni mwafaka kabisa ili kuweza kustiri umati wa watu labda ambao utajitokeza, ikizingatiwa kwamba sio tu wakazi wa Meru, kuna wale wa Tharaka Nithi na Embu na kaunti zile nyingine za upande wa magharibi wa Mlima Kenya ama kwa Kiingereza Mount Kenya West. Lakini kwa kutaja kaunti hizo tatu, hapo jana kulikuweko na mkutano ambao ulifanyika katika uwanja wa Kirobia kule Chuka na ulihusisha haswa kaunti za Mount Kenya East ama eneo la mashariki mwa mlima. Kaunti hizo ni Tharaka Nithi, Meru na Embu. Na pale viongozi, wadau, wananchi waliweza kuja na hoja nne ambazo kwa Kiingereza waliziita Harmonized Resolutions of Mount Kenya East Region. Na hoja hizo kulikuweko na moja ya mabadiliko ya kikatiba ambazo zilikuwa 33, mabadiliko ya kisheria ama legislative reforms ambazo zilikuwa 6, institutional reforms ama mabadiliko ya taasisi ambazo zilikuwa 10 na administrative reforms ambazo zilikuwa 7 ambazo waliweza kubaini ama kutoa pale katika uwanja wa Kirubia. Tulikuweko na gavana wa kaunti ya Meru ambaye ndiye mwenyekiti wa hafla hii nzima, Kiraitu Murungi, vile vile gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na gavana wa Embu Martin Wambora ambao walifika pale, wawakilishi wodi kutoka kaunti zote tatu na vile vile wananchi, wadau, tuliweza kuona vile vile makasisi, watu kutoka mashirika mbalimbali. Huu ukiwa ni mmoja wa mkutano ambao mikutano mikuu ambayo inafanyika wiki hii. Katika leo katika kaunti ya Kirinyaga upande wa Mount Kenya West ndio utakaokutana ili kuweza vile vile kuja na hoja zao katika huku wakijitayarisha kuja katika kaunti ya Meru. Baada ya mkutano huu leo na ambao ulifanyika jana, hapo kesho siku ya Ijumaa kutakuwa na mkutano mwingine ambao utahusisha maeneo haya mawili, Mount Kenya East na West, katika chuo kikuu cha Kemu. Hapo kesho inatarajiwa kwamba pande zote mbili ama sasa kwa jumla eneo mzima la Mlima Kenya litaweza kuafikiana ama kutoa maafikiano yao kuhusiana na mchakato mzima wa BBI. Kwa hivyo kabla ya siku nzima ama kabla ya hafla itakayofanyika siku ya Jumamosi, tunatarajia kwamba vile vile kando na mambo ambayo labda ya kisheria ama ya kisiasa, kugusia tu katika hoja hizo nne kuu ambalo lilijitokeza haswa kutokana na hoja hizo ambazo zote zilitolewa ilikuwa ni asilimia asilimia ya kiwango cha fedha ambazo zinahitajika kufanyika katika kutoka pesa za taifa kuu ambazo ama serikali kuu ambazo ni asilimia, walisema iwe kiwango ama isizidi 40, asilimia 45. Vile vile kuliweza kuwa na wengine ambao walisema kwamba kutakuweko walisema kuwa na waziri mkuu ambaye atakuwa na manaibu wake, vile vile hela ambazo zitaweza kutumika ili kuinua ama kufufua sekta ya ukulima. Kando na hayo, vile vile umati ulijitokeza na ulisema kwamba watu wanaoishi na ulemavu waweze kujumuisha katika kamati hizi. Kwa hivyo hayo tu yakiwa ni masala kuu ambayo yalijitokeza katika upande huu wa kaunti za Embu, Meru na Tharaka Nithi. Kabla namuona kamishna wa kaunti Alan Macharia yuko hapa, lakini kabla ya kuzungumza naye mtazamaji, niruhusu usikie ama utazame yaliyofanyika hapo jana katika uwanja wa Kirubia.
Kwamba mnataka kusikia majani, kahawa, ndengu, mwere kwa BBI. Nimwambie kwamba hiyo tumeweka kwa BBI na tumeweka namna hii. Ukiweka majani na kahawa kwa BBI na ndengu, kuna wengine pande ile wataweka pyrethrum, samaki na vitu vingine. Hiyo tumesummarize yote na kusema kwamba pesa ya agriculture ambaye saa hii inakuanga between 1% and 3% by both national and county government iongezewe ikuwe 15% of every budget.
Kwa kila kaunti lazima tuwe na minister ama PS. That one I'm sure. Mtu wa Embu atakuwa minister ama PS. Tharaka Nithi kutakuwa na minister ama PS. Meru County kutakuwa na minister ama PS.
Hakuna nchi, hakuna county inaweza kuwa bila infrastructure. Ukweli au uongo? Hakuna. Kwa hivyo hii ambayo inaitwa Mau Mau Roads, mabarabara ya Mau Mau ambayo itajengwa kule Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua, wale walipigania uhuru kabisa, si ni Meru? Wale walipigania uhuru kule kwa Mau Mau kule Mount Kenya, si ni watu wa Embu na wa Tharaka na watu wa Mwimbi, si ni ukweli? The 30 billion hata Juma Friday tutaambia wenzetu lazima tugawanye the 30 billion mara moja. Asanteni sana.
Naam, bila shaka hao walikuwa ni baadhi ya magavana waliozungumza pale, ama magavana wote watatu wakiwa ni wa Embu, Meru na Tharaka Nithi, na wakiwa ni pamoja na wadau wengine na wawakilishi wodi na viongozi wengine. Kwa hivi sasa nitazungumza naye kamishna wa kaunti ya Meru Alan Macharia ili tuweze kusikia mengi kuhusiana na jinsi matayarisho yalivyo, kuhusiana na jinsi labda serikali kuu matayarisho, jinsi serikali kuu ama serikali ya kitaifa inajihusisha kivipi, ikizingatiwa kwamba kuna ule mkutano wa katika chuo kikuu cha Kemu. Asante sana Bwana Alan Macharia kwa kuungana nasi. Tueleze tu labda ni maeneo yapi labda umeweza kupitia ama kwa hivi sasa matayarisho kando na uwanja huu wa Kinoru, maeneo mengine ambayo kutakuwa na mikutano, maandalizi yako vipi?
Asanti. Ya, ningependa kusema kwamba tuko hapa katika uwanja wa Kinoru kuangalia mipango hasa ya kiusalama kuhusiana na mkutano ya BBI ambaye itafanyika hapa Jumamosi. Yes. Mipango inaendelea vizuri na ifikapo jioni tutakuwa tumeandaa kila kitu. Tumeangalia jinsi ya mipangilio ya the setup ya hema iko sawa. Pia kwa kiusalama tumeangalia vile ambaye tutachukua ushukani wetu wa kiusalama. So we are happy, I am happy with the proceedings of the preparations.
Naam, Kamishna wa kaunti, nimeweza kusikia kwamba hoteli zote hapa kaunti ya Meru wateja wamejisajili, watafika, hoteli zote zimejaa. Labda ni idadi ya watu wangapi hivi ambayo mnatarajia kuona, kwa sababu tunaarifiwa mkutano huu sio wa kaunti ya Meru peke yake, ni kaunti 11 hivi zile za Gema. Labda ni watu wangapi hivi mnatarajia kufika katika kaunti ya Meru siku ya kuanzia kesho na Jumamosi?
Asante. Tunatarajia tutakuwa na wageni takribani 20,000 kuendelea mbele.
Hotel zetu zote tumeziandaa, wako tayari kwa kupokea wageni, na pia hali ya usalama pia tumeimarisha. Kwa hivyo wageni wetu ambaye wanakuja wasiwe na hofu hata kidogo. Kila mahali ambaye utapata malazi, usalama itakuwa guaranteed throughout your stay. Yes.
Na kwa kumalizia labda kuna ule msongamano wa magari labda ambao ikizingatiwa kwamba kuna wageni wengi ambao wanatarajiwa, mipangilio ya kiusalama, kando na mipangilio ya usalama, labda kudhibiti magari ikizingatiwa kwamba barabara nyingi eneo hili hazijafunguka bado, kunazo ambazo zinajengwa. Je, mnatarajia kwamba mtadhibiti vipi haswa idadi na magari ya watu ambao watakaofika?
Asante. Pia tuko na mpango pia madhubuti ya jinsi ya kudhibiti the heavy traffic. Tutatumia the bypasses zile ambazo zinaendelea kufanyika. Tuko na Eastern and Western bypass. Tumefanya provision na contractor atafanya provision ya magari kupita ile mahali ambaye labda imebaki kidogo bila kumalizia. So we shall be able to use the both eastern and the western bypass. Pia tutakuwa tunazuia magari mengine, tutalimit the number of vehicles definitely zile ambazo tutakubali katika CBD, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba hatujapata jam, hatujapata gari nyingi kuliko space yetu ya CBD, sababu CBD yetu ni ndogo. Kwa hivyo mwito yangu ni kwamba all motorists waweze kucooperate na wa traffic police katika ile vile ambavyo wataelekezwa, because all the roads leading to this town tutakuwa na askari wa traffic wanaelekesha traffic accordingly. Ningependa niseme kama wananchi watafuata ile mpangilio ambaye wataonyeshwa na askari, hatutakuwa na msongamano ya magari.
Shukran sana. Asante sana, shukran. Huyo amekuwa ni kamishna wa kaunti ya Meru Alan Macharia akitueleza tu jinsi ya matayarisho ya kiusalama vilevile na mambo mengine, hususan ikizingatiwa kwamba inatarajiwa kuwa wageni wengi wanatarajiwa kufika, kwa manake ni kaunti 11, ni viongozi kutoka ama ni wananchi, wadau, viongozi kutoka kaunti 11 zile za Gema ambazo ni Gikuyu, Embu na Meru ambazo zinatarajiwa kufika ili kufanya mkutano huo mzima wa BBI. Lakini hapo kesho vile utaanza ule mkutano ambao utafanyika katika chuo kikuu cha Kemu kabla ya mkutano ama hiyo hafla ya siku ya Jumamosi itakayofanyika hapa katika uwanja wa michezo wa Kinoru. Lofty.
Asante sana Shabab George Maringa pale akitujuza mengi kuhusiana na mkutano wa BBI Jumamosi. Ukisema Gema kule pwani kutafuta pombe ya mnazi, lakini huku ni kaunti 11 zikiwa zaja pamoja kuungana kuleta mchakato mzima wa BBI. Naam, tukitoka kule Meru na kupeleka moja kwa moja hadi Kirinyaga, tusalie kule kule katika zile kaunti 11, tujiunge na mwanahabari mwenza Ibrahim Karanja ambaye vile vile pia yeye anafuatilia zaidi kuhusiana na maswala haya ya BBI na atakuwa anatujuza mengi zaidi kuhusiana na kulikoni. Haya, Ibrahim, na kuona uko chonjo pale wajishikashika. Haya, wanasema ajifungae kibwebwe si bure na mchezo. Tuambie Kirinyaga wanapangaje kuhusiana na mkutano huu wa BBI Jumamosi? Nimemgafilia kidogo huyu bwana Ibrahim Karanja, lakini nitakuwa narudi kwake akijiandaa kutujuza mengi kuhusiana na maandalizi ya kaunti hii ya Kirinyaga. Tutachukua pumziko fupi kidogo, mtazamaji, usiende mbali, narejea muda si mrefu. Bado kapu la leo mashinani halijafika hata.